Bibi ameshafika, naona vitukuu vyote viko tayari. Vitukuu viko hapa mbele. Niombe kama kuna kitukuu kimebaki.
Utaanza kwa majina yako.
Majina yangu mimi naitwa Joseph Augustino Mechili. Huyu nilikutana naye wakati akiwa hapa kwa ndugu yake hapa. Tulikuwa tunapendana na namna yote ile ya binadamu watoto kuishi. Manake tulikuwa wakati huu nilikuwa mdogo na yeye alikuwa mdogo, basi kwa hiyo kwa kupendana tulipendana.
Nyie mlioana mkiwa na umri wa miaka mingapi?
Huyu nafikiri alikuwa na miaka 17. Mimi nafikiri nilikuwa mimi huyu alikuwa na miaka 17. Mimi nilikuwa na 16. 16. Nikakaa hapo nikafikiri nitakaa nikesha waletea huyo mke mimi niende shule. Sikupata hiyo nafasi kabisa. Kesha oa umeoa. Haya, kesha oa umeoa, huwezi kumwacha tena ili uende tena shule. Basi Mungu akanisaidia. Na huyu mwenzangu yeye nikitoka shule na vikwa suruali, yeye kama ameitiwa pombe au kama imeitiwa kaka yake, na badilisha uniform ya shule navaa suruali. Tuliishi vizuri tu na tulipata watoto hawatapungua 10. Hawatapungua 10. Sasa tukaendelea na maisha, tukalea watoto wetu. Baba ndiye alituachia wosia mzuri, akasema tangu kwanza, wakati tulikaa tu muda mrefu, wakati baba alipokufa alituachia wosia akasema, msile kitu chochote kilichoibiwa, na hata siku moja kama unapita mahali ukakuta kitu chochote kilichoibiwa usikae pale, kimbia. Sasa hapo nikaona ni jambo zuri. Wakaniambia utachukua maisha marefu tu. Alafu watukuze baba na mama. Hii amri ya 4 ndio baba alinihusia. Akaniambia ukishatimiza amri ya 4 na akija mtu huko nje amepiga hodi mtoto, mpe kama ninavyompa.
Mimi naitwa Ernest Joseph Wasei, ni mtoto wa kwanza wa hawa wazazi, na maisha yetu tuliyoanza kuishi na hawa wazee ni kwamba tulikuwa tunaishi maisha mazuri na tulikuwa tunaleleka. Kuleleka kwa maana kwamba tulikuwa tunaweza kuambiwa kitu tunafuata, tunatii yale tunayoambiwa, tunaenda kama ni shule tunaenda shule na tunarudi na tunafanya kazi.
Yeye amelea watoto wake kwa mambo ya nidhamu, ni mkali sana, lakini ni mtu wa haki na anachukia sana watu wavivu.
Karibu kitukuu studio, naomba uanze.
Kwa hiyo anajaribu kuweka vijana na watoto wake katika utaratibu ambao
Asante. Hawa ni vitukuu, tuone majina waliowezeshwa na wazazi wao.
watu wataishi katika amani na nidhamu, lakini sana sana huwa anazungumzia nidhamu ya kazi, kwa sababu anapenda watu wafanye kazi, na katika hilo anapenda watu kujitegemea, na ametulea sisi katika mazingira hayo, kwa sababu mimi mwenyewe ni mkereketo wa kujitegemea. Popote ambapo naweza nikafanya kazi, natamani watu wajitegemee, wafanye kazi na wasitegemee mtu mwingine.